Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم استرنا في الدنيا وارحمنا في الآخرة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم استرنا في الدنيا وارحمنا في الآخرة. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah na kipenzi chetu mtetezi wetu shafii wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama vile alivyotukutanisha hapa katika raudha min riyadhil janna wa suq min aswaqil akhirah, tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehema zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu Al-Firdaus al-Ala. Allahumma amin. Tunamwomba ya Rabbi wale wagonjwa miongoni mwetu hospitalini na majumbani, ya Rabbi awaondolee magonjwa yao, Na wape subra wao na wauguzi wao. Tunamwomba ya Rabbi awasameh na awaghufirie wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe bustani miongoni mwa bustani za pepo, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Na sisi tunamwomba ya Rabbi atuongozee wake zetu na sisi wenyewe na watoto wetu, na tupe mwisho uliokuwa mwema, na tujalie neno letu la mwisho katika hii dunia liwe la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Allahumma amin. Ikhwatal iman, bado tunaendelea na tafsiri yetu ya surati Tauba, sura nzito kabisa hii ambayo tumeianza tangu Ramadhani zilizopita, na tutarajia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudemeshe demeshe tuweze kuhitimisha Ramadhani yetu hii ya mwaka 1446. Aya tuliyofasiri katika siku ya jana ilikuwa ni aya nambari 118 ambayo kwamba imeshikamana na visa vya wale mabwana watatu ambao wao toba yao ilicheleweshwa, lakini baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatangaza toba kwa mtume wake na kwa muhajirin na kwa ansar, kisha akatangaza tena toba akasema wa ala thalathati alladhina khulifu, na vile vile laqad taba Allahu, ameshusha rehma zake na kusamehe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala thalatha. Ndio maana utaikuta ameirejesha herufi ya jar ala kama vile ilivyoileta kwenye aya iliyopita, laqad taba Allahu ala nabii wa ala thalatha. Kwa Mwenyezi Mungu ameshusha msamaha wake kwa mtume wake na wale watatu ambao kwamba khulifu. Ili neno khulifu ukimfasiria mtu Qur'ani, khalbalak, tuliza kichwa chako usije ukamfasiria ukamwambia ni kwamba na wale ambao kwamba khulifu wale waliokaa nyuma wasishiriki vita, ukawatia hawa masahaba watatu katika listi ya wale wengine wanafiki, utakuwa umefanya kosa kubwa. Hawa khulifu wametangaziwa toba yao. Maana ya khulifu, amewasamehe Mwenyezi Mungu wale ambao kwamba aliwacheleweshea toba yao. Kwa maana khulifu hapa ni maana ya kucheleweshewa toba yao, sio kama khulifu walikaa nyuma ya vita. Na tafsiri hii ameifasiri mwenyewe Ka'b bin Malik, huyu sahibu wa kisa chetu tulimsoma tangu juzi, asema wa kunna khulifna, na sisi tulikuwa imecheleweshwa toba yetu, an amri ulaika alladhina qabila minhum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sisi imecheleweshwa toba yetu, haikuwa ya mwanzo, tofauti na wale ambao kwamba wengine mtume aliwakubalia maneno yao akawaambia basi nyie nawaombeni msamaha, ondokeni. Hawa toba yao ilicheleweshewa mpaka pale ilipokuja amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa khulifu katika aya hii usije ukafasiri ukasema kwamba wa ala thalathati alladhina khulifu, na vile vile imeshuka toba kwa wale watatu ambao kwamba hawakwenda vitani. Kwa sababu laisa min shiyamil mu'minin, sio katika sifa za muumini kuto kwenda katika vita wakati vita vimenadiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa wao ile ni sifa ya wanafiki. Kwa wao hawakuwa na udhuru kutokamana na mtihani Mwenyezi Mungu aliwatia mwenyewe kwa wakati ule, ikacheleweshwa toba yao mpaka pale Mwenyezi Mungu mwenyewe alipotaka. Kwa hiyo wa ala thalathati alladhina khulifu, khulifu an madha, wamecheleweshewa nini? Toba yao. Wanawachuoni wakasema kupitia aya hii imetuonesha kwamba mtu pia akitaka kutubia toba yoyote mpaka hakikishe haya mambo matatu yamkute. Ni mambo yapi hayo? Dhaqat alaihimul ardu bima rahabat, ardhi ikubane na yale madhambi uliyotenda, alafu uingie dhiki kwenye nafsi yako kwa lile ulilolitenda, alafu jengine Utarajie na uamini kwenye moyo wako kwamba hakuna wa kukutoa katika lile isipokuwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wameyaweka kama haya vile ni masharti ya toba ya mtu katika dhambi ambalo amelifanya, ahakikishe kwamba limkekete, limsumbue mpaka hii ardhi aione chungu, moyo wake uwe mzito, na aamini kwamba hakuna wa kumtoa katika lile isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yakipatikana mtu kwake yeye haya mambo matatu, basi itakuwa ni dalili ya kuonesha kwamba toba yake imekubaliwa mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabani mambo mengine hayo ni jitihadi za wanaochuoni, lakini kadri kwamba unapokuwa una majuto katika lile kosa, ndio kadri unapokuwa unajisogeza kwenye msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya aya hiyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuletea aya ambayo tulianza nayo jana, lakini tukasema leo tutaizidi kuithibitisha hii aya. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, ittaqullaha, muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakunu ma'as sadiqin, na muwe pamoja na wale wa kweli. Aya hii wanaochuoni wanasema imekuja kwenye mtiririko wa kisa cha Ka'b bin Malik na wale watatu. Kwa nini imekuja kwenye mtiririko wa kisa chake hichi? Kuonesha kwamba wale watatu na ule msanga wao tuliuelezea, hakuna kilichowaokoa isipokuwa nini? Ni ukweli wao waliuonesha. Siku zote as-sidq munajik ila najah, ukweli unakuchukua unakupeleka kwenye uokovu. Kama vile ilivyokuwa al-kadhib, uongo, siku zote murdika ila al-mahalik, unakupeleka kwenye matatizo na maangamivu. Pamoja kwamba unapozungumza pale ukweli, umeona hawa Ka'b bin Malik na wenzie watatu wawili wale walipozungumza ukweli walipata huzuni kwenye nyoyo zao, yani waliingia kutengwa, wakapata adhabu ya kutengwa, ihsasi ilikuwa nzito kwenye nyoyo zao, wakaumia. Lakini natija ilikuwa nini? Matokeo baada yake ikawa ni furaha kwenye nyoyo zao, baada ya kwamba wametangaziwa kutubiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile ambacho kwamba wamekitenga. Sasa wanaochuoni wakasema hii aya ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, hii maa hapa wanasema inaonesha kwamba muingiliane nao wasaa wale ambao kwamba ni wakweli, muishi nao, sio muwe katika wakweli, muingiliane nao. Sasa Alimamu Sha'rawi amekataa kabisa kuifanya hapa maa hii iwe na maana ya min, yani ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu minas sadiqin, muwe katika wakweli. Akasema hapana, hapa iwe maana ya maa vile vile, kwa kumaanisha kwamba muingiliane nao wale wakweli, muishi nao, wakihesabiwa wakweli na nyie mko mule mule. Sasa ukweli kama vile ukweli unavyokuwa katika mazungumzo, ukweli pia unakuwa katika vitendo. Kama vile ukweli unakuwa katika mazungumzo, ukweli pia unakuwa katika vitendo. Kwenye mazungumzo kila mtu anafahamu kwamba mtu akizungumza maneno yake akiwa ukweli, anaambiwa yule mkweli. Lakini ukweli kwenye vitendo ni vipi? Ukweli kwenye vitendo ni vile vitendo vyako kuendana na yale ambayo kwamba wewe mwenye kuvizungumza. Unaamrisha watu kutoa sadaka na wewe uwe na mwanzo kufanya vitendo vya kutoa sadaka. Unaamrisha watu kuswali na wewe pia uwe unafanya nini? Uwe unaswali. Sasa kama vile tumeona ukweli uko kwenye vitendo na ukweli uko kwenye maneno, na uongo vile vile uko kwenye maneno na uongo uko kwenye nini? Kwenye vitendo. Uongo kwenye maneno kila mtu anafahamu ni mtu kuzungumza maneno ya uongo, lakini uongo kwenye vitendo unaweza ukawa vipi? Ni kinyume ya yale ambayo kwamba wewe wenye kuyazungumza. Na Qur'anul Karim imetupa mifano ya uongo wa vitendo katika surati Yusuf, takriban mifano kama miwili. Ndugu zake Yusuf alayhi salam walipomwambia mzee wao kwamba tupe huyu ndugu yetu twende naye sisi tukacheze tukanini tukanini, Wakamwelezea mambo mengi, wakaenda nayo kule, kumbe walikuwa wao wameshapanga njama zao wamfanyie nini yule mdogo wao. Allah anatunukulia uongo wao, lakini sio uongo kwenye vitendo vyao, kwenye maneno yao, bali uongo kwenye vitendo vyao. Wakafanya uongo wa aina mbili, wajau abahum ishaan yabkun, wakamjia baba yao wale watoto usiku wanalia. Kwani kulia ni maneno au ni vitendo vilikuwa? Kwa hiyo vile ule kulia kwao ilikuwa ni kuekti na ulikuwa ni uongo, sio uongo wa maneno, lakini ulikuwa ni uongo wa nini? Wa vitendo. Hawakuishia hapo tu, wajau ala qamisihi bidamin kadhib, wakaja na nguo ya yule ndugu yao ina damu ya uongo. Sio kama ilikuwa ni vitendo, ni maneno, ile vitendo vyao wameitia ile kanzu damu ya uongo, ikaonesha kwamba kama vile uongo unakuwa kwenye maneno, vile vile uongo unaweza ukawa katika nini? Vitendo. Na sifa mbaya kabisa ambayo kwamba binadamu kusifika nayo katika haya maisha haiwezi kumuondoka akiwa hatojitahidi, ni sifa ya uongo. Ni sifa kitu mbaya kabisa. Walaisa min shiyami alkarim, sio katika nini sifa ya mtu mkarimu na sifa ya mtu mwaminifu muungwana. Ndio maana Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu anasema, sijawahipo mimi kuzungumza uongo mundu, tangu mimi nianze kufunga kikoi changu, akimaanisha tangu apate nini? Baligh, awe baligh, hakumbuki kuzungumza uongo yeye. Bedui mmoja alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mimi nina sifa tatu. Hizi sifa zote nilizokuwa nazo ni sifa nzito, lakini nataka niachane nazo. La aqdir, siwezi kuachana, kila nikiminyana na kuachana na hizi sifa tatu nashindwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ni sifa zipi hizo? Hebu tutajie. Akamwambia, amma alula, sifa yangu ya mwanzo ambayo siwezi kuiacha, fahiya nisa, mimi bwana ni mbovu mbovu mno kwenye mambo ya wanawake. Sifa ya pili akamwambia alkhamr, mimi bwana kwenye mambo ya vinywaji hivi pombe, mimi ni mbovu, nikikutana navyo mimi nataka nimalize kila kitu. Lakini sifa ya tatu mimi niliyokuwa nayo ni sifa ya uongo. Kakusanya zile sifa zote tatu, wanawake, pombe na uongo. Sasa amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nichagulie katika hizi sifa tatu niachane nayo, angalau nione kwamba niache moja moja nitafanikiwa. Nianze ni sifa ipi? Nichagulie moja nianze kuminyana nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia, ni bedui yule bwana, akamwambia, mimi ninachokuchagulia, kama wewe ni mkweli katika hicho unachokitaka, sifa ninokuchagulia ya kuiacha, kuanza kuacha, anza kuacha sifa ya uongo hii, achana nayo kwanza. Akamwambia, kwa hiyo ni minyane na hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ndio, minyana na hiyo sifa ya uongo kwanza, uachane nayo. Bedui akenda akaanza kuminyana na ile sifa ya uongo, lakini sasa ili apate kuiacha, lakini sasa ikawa anajua kwamba zile yale mengine yote ni haramu, wanawake ni haramu na pombe ni haramu. Sasa ikawa akitaka kupeleka mkono wake kwenye nini, pombe, anajiuliza, nikienda nikifika kwa Mtume akiniuliza, je, umekunywa, nitamjibu nini mimi? Basi anaiona ile glasi anaiweka chini. Akitaka kufanya mambo machafu anafikiria, mimi nikienda kuulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam nitamjibu nini mimi? Nitamwambia uongo? Haiwezekani. Kwa hiyo anaacha wale mambo wanawake. Hadithi inamaliza inasema kwamba wahakadha saitara, ikamtawala ikamtamalaki yule mbedui ile sifa ya ukweli, ikampelekea mpaka kuacha hizi sifa nyingine zilizokuwa nini, zilizokuwa mbaya, sifa ya wanawake na sifa ya unywaji pombe. Lakini sababu kuu kwanza kuminyana, huyu mtu alianza kuminyana na uongo auache ili awe mkweli. Walidhalik, wanawachuoni wanasema ukweli huu una darajati. Ukweli Sisi tuko katika hii aya ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Huu ukweli una darajati, una viwango vyake. Daraja ya juu kabisa, mtu ya juu kabisa ya ukweli ni yule ambaye kwamba anaitwa as-siddiq. Ya chini yake kidogo anaitwa as-saduq. Wa chini kabisa anaitwa as-sadiq, mkweli. As-siddiq ndiyo level ya yule mtu ambaye kwamba yuko katika kilele cha ukweli, ni yule mtu ambaye kwamba yulazimu sidqa fi jamii ahwalihi, analazimiana na ukweli katika hali zake zote. Kila anachokizungumza yeye anazungumza ukweli katika maisha yake. Biashara zake ni mkweli, mauzo yake ni mkweli, kutaamaliana yake ni mkweli. Na hii sifa watu wengi ukiitaja wanadhania sifa hii ni ya mitume tu, mtu mwingine hawezi kufikia. Si kweli. Ushahidi tunao kwamba mtu anao uwezo wa kufikia sifa hii. Ni ushahidi upi? Ni ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, inna sidqa yahdi ila albir, hakika ya ukweli unampeleka mtu katika mambo mazuri. Wa innal birra yahdi ila aljanna, na ukiwa na ule wema na mambo makweli yatakupeleka katika pepo. Wa inna rajula, na hakika ya mtu la yasduq, anaendelea kuzungumza ukweli, anauzungumza ndio inakuwa ni maisha yake ukweli ukweli, hata yuktaba inda Allah, mpaka anaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu, anaandika nini? Siddiqan, kwamba huyu ni mkweli. Kuonesha kwamba kumbe ili kufika daraja hii ni ile kuendelea wewe kujilazimu na ukweli katika maisha yako. Unazungumza, unazungumza, unazungumza. Na Mwenyezi Mungu amewasifu baadhi ya mitume wake, wote watume wake ni siddiqin, ni wakweli, lakini baadhi ya mitume amewataja hasa kwenye Qur'anul Karim, wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya, wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Kwa hiyo hii ni daraja kubwa sana, na daraja ya siddiq, ili tuhamasishane mtu uipate, baada ya daraja ya mitume inayofuata ndio daraja ya siddiqiyin. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'anul Karim, ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Daraja ziko nne tu mbele ya Mwenyezi Mungu. Jichagulie wewe uko kwenye daraja gani. Daraja ya mwanzo ni an-nubuwa ya mitume, sisi hatuingii, wale ni istifa, Mwenyezi Mungu mwenyewe anachagua. Ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim mina an-nabiyyin. Daraja ya pili as-siddiqiyin. Daraja ya tatu ni ash-shuhada. Daraja ya nne ni as-salihin, ambao ni wale auliyaullah, vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao huwezi kuwajua hao. Mwenyezi Mungu mwenyewe katika kila zama anawaweka, wala yule ambaye kwamba usiyemdhania yule ndio anaweza akawa katika vipenzi vya nani? Vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenyewe wanasema dhula rijal hajatuhum maqdiya wal arba'una asraruhum makhfiya. Mwenyezi Mungu hao amewaweka hao auliyaullah. Sasa na vile vile uongo, inna rajula la yakdhib, mtu anaendelea uongo, kwanza unampeleka mtu katika fujur. Unapozungumza uongo ujue ule uongo utakupeleka kwenye nini? Fujur. Wa innal fujura yahdi ila nar, na fujur, mambo machafu yanakupeleka kwenye nini? Moto. Na mtu haachi kuzungumza uongo, anaendelea kuzungumza uongo, anazungumza mpaka anaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba huyu mtu ni muongo. Ikiwa si binadamu tu, leo waweza ukamuuliza mtu, yule fulani kaja kaniambia hivi hivi hivi, yule akwambia yule muongo yule hafai. Ikiwa sisi baina yetu twawajua kuna watu ni waongo, hasa binadamu tumeweza kufanywa uongo mpaka tukadiriki kwamba fulani ana sifa ya uongo. Je, huyu mtu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mlango mkubwa zaidi kwamba mtu kadri anavyojiingiza kwenye yale mambo akayafanya akayafanya akayafanya, anafika wakati mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anaandikwa huyu mtu kwamba huyu ni muongo. Kwa hizo ndio maratib za ukweli. Daraja ya juu kabisa as-siddiq, daraja ya chini as-saduq, ni yule mtu ambaye kwamba anajilazimu na ukweli, anajitahidi. Na daraja ya mwisho ni as-sadiq, ni mtu kuwa ni mkweli, hazungumzi uongo. Sasa tutaje alwasail, mambo ambayo kwamba yatakayokusaidia wewe binadamu kukuingiza katika ukweli, ya kuingize kwenye hizi daraja za ukweli hizi tatu. Mambo gani ambayo kwamba yatakusaidia? Jambo la kwanza ni at-ta'wid, kujizoesha kuzungumza nini? Ukweli katika mazungumzo yako. Kila unapozungumza wewe zungumza ukweli tu, kwa sababu ukweli huu unapojizoesha nao, inafika wakati sasa unakuwa ndiyo sifa yako. Na mshairi anasema awid lisanaka, uzoeshe ulimi wako kuzungumza ukweli, tahdha, utaupata siku moja itakuwa ndio sifa yako. Inna lisana alama, ulimi siku zote kwa lile jambo ambalo kwamba umezoeshwa, basi unakwenda unazoea ule ulimi. Na muangalie mtu ambaye kwamba kajivisha hii sifa ya ukweli katika maisha yake, siku ambayo kwamba atakaozungumza uongo ndio siku dhamiri yake itapomtesa usiku kucha, hapati usingizi. Kwa nini mimi nimemdanganya yule bwana? Ajitesa kwa nini? Kaponyoka kuweza kuingia katika ile jambo la kuzungumza uongo, kumdanganya mtu. Kwa sifa ya kwanza, jambo la mwanzo litalokusaidia kukuingiza wewe katika hizi daraja za as-siddiqiyya ni kujizoesha. Tujizoeshe. Lakini jambo la pili, mujalasatu salihin, kukaa na wale watu wema na watu wa kweli. Leo kuna watu shekhe, ukikaa nao akimaliza stori hii anaingiza stori ile na zile zote. Tena wengine wana vipaji shekhe, ni vipaji vya upumbavu walivyokuwa navyo, jinsi ile stori anavyoianza. Na mara nyingi, japo sio mara zote, mara nyingi sana ukiiona tu imeanza kuna jamaa mmoja, ujue inapokwenda huko huyo jamaa mmoja kuna habari zake sio za ukweli zinazotaka kuelezewa, kwa sababu huyo hana jina siku zote, huyo jamaa mmoja, na anasingiziwa habari nyingi huyo jamaa mmoja. Hawai wawili hao. Ukimwona mtu anaanza hivyo, sio kama siku zote ndio ni uongo, lakini wale wenye uongo ndio mara nyingi habari zao zinaanza, kuna bwana mmoja huyo, alafu anaanza kuelezewa huyo bwana mmoja, anatunga huku kila mstari huko nyuma kuna mstari umejipanga. Lau kile kipaji kingetumika kwenye mambo mengine yaliyokuwa ya kheri, wallahi watu wangenufaika. Kwa ili kwanza na wewe uingie katika wale watu wa kweli, uzoeshe ulimi wako, lakini vile vile kaa na watu wema. Wanaochuoni wanasema, Alimamu Salimi rahmatullahi alayhi anasema, wayufsidu alqarinu, yule rafiki unaokaa naye ana uwezo wa kukubadilisha wewe sifa yako uliokuwa nayo nzuri kwa kutumia dakika moja au sekunde moja tu. Jambo lile lile shetani ili akubadilishe wewe ile sifa yako nzuri, anaweza akahitajia mwezi mzima, lakini rafiki mbaya ni dakika tu, atakwambia fanya hivi, kwa vile wewe unamheshimu na ni mwenzio, utakubali kutenda na unaingia unafanya katika mambo yasiyokuwa mazuri. Kwa hiyo siku zote anil marri, mtu usimuulizie yule mtu yule ni nani, muangalie yule ambao kwamba wale anayefuatana nao ndio wanatupa picha ya yule mtu. Wewe wafuatana na watu walevi, tutakuhukumu na wewe hivyo hivyo, kwa sababu wale ndio watake kuathiri katika zile nini tabia zako ulizokuwa nazo. Hilo ni mambo ambayo kwamba yatakayokusaidia kuwa wewe ni mkweli. Sasa hivi tutaje nukta mbili za mwisho. Nukta ya kwanza, aina ya ukweli. Ukweli una aina zake. Kuna as-sidqu ma Allah, ukweli wako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jiangalie wewe pale unapokuwa na sifa mbaya, alafu ukawa waambiwa iache sifa, wasema inshallah nitaiacha. Unajua maana ya kusema inshallah maana yake nini? Unampa ahadi Mwenyezi Mungu kwamba utaiacha. Sasa watakiwa uwe mkweli katika ile ahadi yako ulimpa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bwana wewe, hili jambo la kucheza kamari sio zuri, halifai. Kweli najua nitaacha mimi inshallah. Sasa ile kusema vile, watakiwa uwe mkweli na Mwenyezi Mungu. Kama kweli wataka uache, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwafikisha. Na ukweli na Allah tumeuona kwenye kisa cha Kaabu bin Malik. Kaabu bin Malik yeye watu washamtenga, siku 50, siku 40 zimefika, aletewa barua. Ile barua yatoka kwa mfalme Malik Ghassan, amwambia bwana, nasikia jamaa zako huku wamekutenga, kama uko tayari njoo, sisi huku tutakuliwaza. Yeye mwenyewe Kaabu, kile kitendo kwamba cha kupokea barua hakikuwa furaha, mpaka akasema kafiri amefika wakati anitamani mimi, na maana kuna tatizo mimi. Akawa mkweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale pale akaichukua ile barua akaenda kuitia kwenye nini? Kwenye tanuri, kwenye moto. Lakini shekhe, leo ungekuwa wewe umepewa ofa wewe ile, huna kazi kwa mfano, maskini, maliza shule, watafuta kazi, miaka twende miaka rudi, huna. Akaja jamaa mmoja mwenye kiwanda chake cha mambo ya haramu, chukua mfano kiwanda chochote, bia kwa mfano, kiwanda cha bia, wamekupa ofa wewe, wakwambia bwana njoo wewe, au gari zako hazina wateja, usipokuwa sasa lazima upakie mambo ya nini, ya pombe, na kazi hamna shekhe. Huo ni mtihani, sio mtihani huo? Mtihani wa mwanzo watafuta kazi hujapata. Mtihani wa pili sasa waletewa mtihani mwingine wa kupimwa imani yako, je, utakubali? Ndio ule ule wa Kaabu bin Malik. Mtihani wa mwanzo kule aletewa mtihani mwingine kwamba haya sasa njoo tukuliwaze sisi. Kilichokuwa cha Kaabu nini? Kaichoma barua. Sasa na wewe watakiwa uchukie, mwambie bwana, sikizeni, mimi biashara na mambo haya mimi siyataki. Riziki yangu Mwenyezi Mungu ndio aliyosema, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, na mimi sitokufa mpaka nikamilishe riziki zangu, mimi sitaki. Lakini usije ukaanza sasa ukasema waanza kupita kwa watu, waona mimi nimeletewa barua mpaka kutoka sijui manager wa kampuni gani ananitaka mimi. Kile kitendo wewe cha kutamaniwa mambo ya maasi watakiwa ufanye nini? Ukichukie ndani ya nafsi yako, usikione kizuri. Huo ndio ukweli pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukweli wa pili, ma'annas, kuwa mkweli pamoja na watu unapozungumza na watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hili swala la ukweli na watu ametupigia mfano na hadithi nyingi sana. Nitatoa mfano wa hadithi moja tu. Ukweli na watu, Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, wenye kuuziana, albayan, mfanya biashara, albai' walmushtari, wale wote wawili katika hii dunia huwezi kutokamana na sifa hizi mbili. Ima kuna wakati wewe uwe unanunua au kuna wakati wewe ndio unauziwa. Huwezi kupotea katika hizo sifa mbili. Asa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawa wenye kufanya biashara hivi, mnunuaji na mwenye kununua, kuuziwa, wote watakiwa wawe waaminifu katika mazungumzo yao. Unapomwambia mtu bwana, mimi hii gari bwana nakuuzia, haina ikhtilafu aina yoyote, imefika wakati mwenyewe nimeamua tu mimi nifanye nini, niiuze. Uwe ni mkweli katika ile biashara yako. Lakini sio kumbe wajua hii gari ina tatizo, walificha lile tatizo alafu wamuuzia mtu. Wewe utakuwa huna sifa ya ukweli, ni muamala wa ukweli na watu. Sasa nani sasa zama hizi atafanya atazungumza ukweli kueleza aibu ya gari yake na atakaiuze au biashara yake? Anza wewe, si ushaisikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikasema hivyo Mtume? Basi wewe anza kuifanyia kazi, usiangalie wengine wafanyia kazi au hawafanyi kazi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unapokuwa mkweli kwenye biashara yako, kitachotokea nini? Inaingia baraka kwenye ile biashara. Au usipokuwa mkweli, kinachotokea nini? Muhiqat, inaondolewa ile baraka, barakatu bai'ihima, baraka ya ile biashara wale wawili inaondoka. Waislamu wengi leo utafanya biashara, mtu apata faida 100,000, lakini akwambia hii 100,000 hata sijui mmeitumia nini. Hukuwa mkweli kwenye biashara, hela imeingia huku imetoka huku, wamekuja wale wamekuvamia, wamekwambia tupe makaratasi yako. Sababu wewe sio mkweli, mambo yako unapindisha pindisha. Huyo ni mwenye kuuza, na mwenye kununua pia atakiwa awe mkweli, asije akwenda pressure akatumiwa hela. Kwa mfano, wapi kishakuja Katumiwa hela, sio yeye, mfano tu, katumiwa hela na jamaa zake huko kutoka nje, ambia tununulie mbuzi kwa ajili ya mayatima utoe sadaka. Pressure akaenda zake mgandini, akawaambia wale watu, bwana, mimi nimekuja nataka ninunue mbuzi kwa ajili ya mayatima. Hapa pressure ni mkweli sio mkweli? Si mkweli, sio? Lakini kuna mwingine naye anakwenda pale, kamsikia pressure, anasikia mayatima kapunguziwa bei, anakwenda na yeye anakwenda anawataja mayatima, nataka mbuzi kwa ajili ya mayatima, kumbe anaenda kula nyumbani kwake. Muongo wewe, huwezi kuwa na baraka katika kile ulichokinunua. Naweza ukaliona jambo ni jepesi, lakini tayari unaliharibu. Niuzie hii ardhi bwana, nataka tujenge msikiti hapa. Watu wenyewe wanajikusuru, wanakuuzia ile ardhi. Baada ya siku mbili tatu, wewe ile ardhi unaonekana unajenga majumba yako pale kwa ajili ya biashara. Ah, vipi shekhe, mbona umefanya? Ah, nilibadilisha mawazo. Wewe sio mkweli kwenye ile biashara yako, na baraka huwezi kupata. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. As-sidqu ma Allah, ukweli kwa Mwenyezi Mungu, ukweli kwa watu, lakini ukweli pia kwa nafsi yako, kwa ile nafsi yako. Jiulize leo wewe, tumefunga Ramadhani leo, tuko Ramadhani ya 25 leo. Hivi leo Ramadhani kama yapewa mdomo kuzungumza, hebu mzungumze Ramadhani ya mtu fulani, itazungumza kwako vipi? Swala zako za jamaa, jiangalie wewe kusoma kwako Qur'ani, jiangalie sadaka zako, jiangalie kheri. Je, Ramadhani itakuzungumza kwa utamu au Ramadhani itasema bwana, mimi natamani niondoke kwa huyu mtu jinsi alivyonichafua? Na wewe mwenyewe wajijua kwamba kweli mimi nimeifanyia haki Ramadhani yangu au sijaifanyia, kwa sababu bali insanu ala nafsihi basira, yani sio mambo ya kukimbiana. Mtu mashallah, swala ya dhuhuri huko msikitini wapata jamaa, alfajiri huko msikitini, magharib, isha, tarawihi, Qur'ani wasoma. Hivi kweli wewe huwezi kujipa moyo? Kwa sababu muumini watakiwa uwe na tafaul, uwe na rajaa kwa yale unayofanya, au sio? Mtume swalla salam anasema man sama ramadhana imanan wa ihtisaban. Tuambia, vipi nitajipa moyo? Si ushaambiwa ihtisaban ni kutarajia ujira. Anayetarajia ujira si yule mwenye kutenda. Sasa wewe utakuwa watarajia ujira hujatenda? Haiwezekani kitu hicho. Kwa lazima uwe sidqi maa nafsik. Anza kupiga hesabu leo Ramadhani yaondoka hii. Je, mimi niko sawa katika amali zangu nilizozitenda? Aya hii imekuja baada ya hichi kisa kutaka sisi Waislamu tutulizane, tujihesabu nafsi zetu katika maisha yetu. Leo watoto tunavyowalea katika majumba yetu, ule uongo tuanza sisi wazazi. Mwanamke mmoja alikuja mbele ya Mtume swalla sallam akamuita mwanawe, njoo chukue hichi. Mtume amwangalia yule. Baadaye Mtume akamuuliza, je, wewe ulikuwa mwambia aje achukue, ulikuwa unacho cha kumpa? Amwambia ndio nilikuwa nacho. Ambia lau kama usingekuwa nacho ungeandikwa minal kadhibin, katika waongo. Sisi twafanya njoo njoo, atakumshike yule mtoto, njoo njoo njoo, akija pale wamshika alafu umpi chochote. Muongo shekhe katika vitendo vyako. Twafanya na watoto wale wanakuwa wanasoma vile nini, vile vitu. Hasa mtu atakofika hii daraja ya siddiqia ya ukweli, alafu bado wewe mwenyewe una baadhi ya vitendo unavyovifanya haviendani na ukweli. Useme hatuwezi kufika, tukiamua ni kujilazimisha, tawid, kujizoesha, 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 unakwenda mpaka unafika hiyo daraja ya siddiqia. Nukta ya mwisho ili tuingie kwenye aya ya leo, kwenye Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitumia neno sidqi katika sehemu mbalimbali, na kila sehemu aliyoitumia ina maana yake. Kwa mfano katika suratu Isra Allah anasema waqul rabbi adkhilni mudkhala sidqi. Siku zote ukitaka kuingia kwenye jambo lako lolote, biashara zako, mwambie rabbi adkhilni mudkhala sidqi, niingize kwenye hii biashara uingizaji wa ukweli ya Rabbi. Na vile vile ukitaka kutoka, umeona mambo yamekushinda, mwambie wa akhrijni mukhraja sidqi, nitoe vile vile kwenye nini? Ukweli. Kwenye tafsiri, ukienda kwenye fasiri za Qur'ani, Tafsiri za Qur'an wanasema mudkhala sidqin ni mtume kuingia Madina na mukhraja sidqin kutoka Maka. Lakini baadhi ya wafasiri wamekwenda wamesema hii ni kuonesha kwamba jambo lako lolote muombe Allah mudkhala sidqin wa mukhraja sidqin. Sehemu nyingine imetumika hili neno waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Aliomba dua hiyo nani? Nabii Ibrahim. Muombe Mwenyezi Mungu siku zote, mwambie Rabbi nipe lisana sidq. Nini maana ya lisana sidq? Waomba Mwenyezi Mungu utapoondoka kwenye hii dunia utajwe athanaul hasan, mtajo uliokuwa nini mzuri. Kama vile ulivyoomba uingizwe kwenye biashara vizuri na utoke vizuri kwenye ile biashara, pia muombe Allah lisana sidqin. Lakini jengine muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qadama sidqin, qadama sidqin. Wabashiri alladhina amanu anna lahum qadama sidqin. Nini maana qadama sidq? Yani akupe matendo yaliyokuwa mazuri ya ukweli. Ya Rabbi nipe qadama sidqin, kwamba unapofanya yale matendo yako ni mkweli katika kuyatenda yale matendo. La mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala amelitaja maq'ada sidqin, maq'ada sidqin. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Maq'adi sidqin nini? Muombe Mwenyezi Mungu aljanna, pepo. Umeona neno sidq lilivyokuja kwenye Qur'an, limekuja kuingia vizuri. Waomba Mwenyezi Mungu akuingize kwenye mambo maingizo mazuri na akutoe mtoo mzuri. Wamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lisana sidqin, kwamba akupe thanaul hasan baada ya kuondoka. Wamuomba Allah qadama sidqin, ujasiri wa kutenda matendo yaliyokuwa mazuri kwa nia nzuri. Lakini vile vile muombe Mwenyezi Mungu maq'ada sidqin, wa'ada sidqin, ambao yote ni pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya aya hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin ma kana li ahli almadinati wa man hawlahum min al-a'rabi an yatakhallafu an rasulillah. Haiwapasi wala sio jambo lilokuwa zuri kwa watu wa Madina, hususan wa man hawlahum min al-a'rabi, na wale waliokuwa pembezoni katika mabedui, an yatakhallafu an rasulillah, wamkimbie Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasende naye vitani. Haiwapasi watu wa Madina kuwa na sifa hiyo. Wala yarghabu bi anfusihim an nafsi, wala vile vile haiwapasi watu wa Madina na waliokuwa pembezoni mwa Madina kuzipenda nafsi zao zaidi juu ya nafsi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haiwapasi kitu hicho. Kwa watu wa Madina wanachotakiwa na wale waliokuwa pembezoni mwa Madina wameambiwa hawapasi kwa wao kuwa na mambo mawili, mbele litakuja nyingine huko. La kwanza, wasije wakamwachia Mtume akatoka akenda vitani peke yao, wao wamekaa wametulia. Ma kana li ahli almadinati wa man hawlahum min al-a'rabi an yatakhallafu an rasulillah, hilo la kwanza. La pili, wala yarghabu bi anfusihim an nafsi, wakayapenda mambo mazuri zaidi kwa nafsi zao, wasimpendelee Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haliwapasi hilo. Watakiwa Mtume wamweke mbele kuliko wanavyoziweka mbele nini nafsi zao. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, iliposhuka ile aya inayosema katika Suratul Ahzab, an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim, kwamba waumini Mtume anatakiwa apendeze zaidi kwa waumini kuliko zinapopendeza nafsi zao. Shekhe, hilo ni swala ambalo kwamba halina mjadala. Yani Mtume atakiwa apendeze zaidi kwenye nafsi yako na kumpenda kuliko unapoipenda nafsi yako. Na mwenyewe akasema kwenye hadithi yake, la yu'minu ahadukum, hatoamini hatokuwa na imani iliyokamilika mmoja wenu mpaka mimi niwe napendeza kwenye nafsi yake kuliko yeye anapopendeza kwake mwenyewe. Yani Mtume awe juu. Lakini kupendeza kitu gani? Maana yake kwamba usije ukaitanguliza sheria yako, jambo lako wewe mbele ya sheria ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yani linapokuja jambo la kisheria, Usije ukaipendelea nafsi yako ukasema hapa bora hivi. Mtume ndo anatakiwa apendelewe awe mbele, sio mambo ya kiatifa ya kimoyo. Kimoyo ni kitu kigumu sana. Ndio maana Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu alipoambiwa jambo hili akasema, nafsi yangu ni kupende wewe kuliko nafsi yangu, hichi kitu kigumu ya Rasulullah. Mtume akamwambia hiyo ndio imani inapokuwa. Ndio maana wanachuoni walipokuja kuifasiri wakasema ni sheria ya Mwenyezi Mungu ndiyo uwe unaitanguliza na sheria ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini tukija tukiulizana tu hivi leo, wewe waipenda nafsi yako, ukiangalia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yupi unayemtanguliza? Jiangalie mwenyewe. Ukiona wamtanguliza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mapenzi, hiyo ni dalili ya imani. Na kumtanguliza manake ni kuzifuata sheria zake. Huna mchezo. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Mwenyezi Mungu kapitisha jambo lake kalihukumu ndio hili, alafu eti waje wasema hapa vipi hapa? Hapa naona waanza kutumia akili yako. Wewe akili yako yafanya kazi kweli? Waweza ikashinda wewe ukajua makasidi ya sheria kushinda Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeambiwa kwamba nzi akiingia kwenye kikombe cha chai yako watakuwa mfanye nini? Mdidimize, alafu baada ya pale umtoe, alafu uendelee kunywa ile chai yako. Ndivyo sivyo? Ndivyo sheria ndio inapotaka hivyo. Mapenzi ya Mtume ndio yanataka namna ile. Sasa leo wewe chai ndio imeingia nzi ile, hebu lete nyingine hiyo. Huamini ile sheria ya Mtume. Kama unaiamini pale kwamba bawa moja lina gonjwa na jingine lina tiba, wamilimiza pale, sema Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio amesema haya, afu wamtoe ule nzi na kijiko, naendelea mimi, sio katika musrifini. Ama ukitaka kuleta ukazungumza yale maneno yako ya kifedhuli, wale ni nzi wa Madina ama nzi wa Tanga, hawa hawaingii. Hiyo ni akili yako wewe, ambao kwamba wewe ni akili kasir, haidiriki mambo wala haipambanui mambo. Lakini mwenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam hafikiri. Sahaba yule mmoja amekaa pale na Mtume, watu wanakula, ye amekaa namna hii, anakula namna hii na mkono wake wa kushoto. Mtume amwambia, wewe kula na mkono wa kulia wewe. Amwambia la astati. Mtume alimwambia la stata'ta, wala hutoweza. Pale pale mkono ukapata shalal, hauwezi tena kuinuka kweli. Sasa sunna za Mtume sio kitu cha kuzichezea, uzitangulize, uzipende. Leo vijana sunna ngapi twaziacha? Tunaona yana tabu kuambiana, lakini lazima tuwaambie. Wamkuta kijana kanyoa mnyoyo, hata usijue ukautolea wapi nywele hizi, huko juu huku chini kaweka, na mwingine kachora hivi kachora hivi. Esh hadha, wajidanganya bure tu wewe. Sasa hebu fikiria wewe ndio umeshikwa na umauti wa ghafla, tutakunyoa fikiri? Kama watakunyoa jamaa zako, si tutakupeleka hivyo hivyo shekhe. Unakwenda una kiduku chako kile umekifunika kisana. Yaani ukifikiria tu kuna baadhi ya mambo wala hayataki vurugu. Ukiafikiria tu mepesi kwamba haya bwana, haya mambo hayaendani na sifa ya Muislamu, sifa ya muumini. Itakiwa ifike wakati kwamba mwangalie fulani yule. Kwani wapata hasara gani wewe ukienda ukamwambia bwana niweke sawa tu hizi nywele zangu mimi? Kuna haja gani ya kumwambia kwamba sifanye tena tena? Zagazaga naona yule anayenyolewa hivi akafanya hivi, yule kinyozi apata tabu zaidi yani. Kwa sababu mara afanye hivi, afanye hivi, afanye hivi, ili mradi kwamba eti atoke kwamba yule kapendeza. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma kana li ahli almadina, na hii sio ya watu wa Madina, sote hatuingia. Waman hawlahum min al-arab, haiwapasi kwa watu wa Tanga na waliokuwa pembezoni mwa Tanga wakamwacha Mtume na sunna zake na sheria zake, akawa nzake peke yake, au wakazipendelea nafsi zao mazuri wasimpendelee Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, ukimuingiza Mtume kwenye mapenzi, kwenye moyo wake, sheria utaipenda. Unakwenda pale, ukifika pale Masjidi Nabawi, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakuta wale watu Wanaokwenda kutoa salamu kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani watu walia. Kwa nini kinachowaliza wale? Wallahi ni mapenzi walioyabeba kwenye nyoyo zao juu ya huyu mtu. Wewe ikiwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ukiwa hujadiriki hayo, wenzetu makafiri. Kuna bwana mmoja ametunga kitabu amekiita shakhsia, yani watu 100 waliokuwa na taathiri zaidi ulimwenguni, watu 100 waliokuwa na taathiri zaidi ulimwenguni. Wafikiri wa mwanzo wakamweka nani? Pamoja na yeye sio Muislamu, ni kafiri shekhe, lakini kalamu yake haikuweza kummiliki isipokuwa kumwandika wa kwanza ni Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa pili ndio akamweka sijui Newton yule, afu wa tatu ndio akamweka Isa alayhi salam, lakini wa mwanzo akamweka Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Angalia leo taathiri Waislamu jinsi ulimwengu mzima huu umejaa mahaba ya kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na haya mambo yatakiwa yapandishwe kwenye nyoyo za vijana wetu, waekezwe, tuwekeze Mtume, ifundishwe sira yake, watu waelekezwe Mtume alikuwa apenda nini na achukia nini, na Mtume alikuwa hivi. Anas bin Malik kapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa kijana wa umri wa miaka 10 tu na mama yake, vinywele hivi vile vinywele vimevitoka toka hivi vya Anas. Aambiwa mama yake, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimekuletea huyu kijana umfundishe dini huyu Anas, umfanyie hivi, lakini muombee dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam amuombea Anas bin Malik dua mbili, aomba kwamba huyu apate baraka kwenye chomo lake, lakini Allah pia umpe umri wenye baraka ndani yake, umri mrefu. Zile dua alizoombewa Anas na Mtume sallallahu alaihi wasallam kazikuta kwenye maisha yake, ni katika masahaba waliopata umri mrefu, na katika masahaba ambao kwamba mashamba ya Madina yote pale yanaweza akazaa mzao mmoja tu, yakatoa mazao mzao mmoja, lakini lake linakwenda mpaka mara hizi mara mbili. Sasa Anas bin Malik kafanya kazi kwa Mtume kwa miaka 10, asema sijawahipo kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiniambia mbona wewe umefanya hili kwa nini, na kwa nini usifanye hivi kwa nini? Mpaka mara moja kamtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamtuma aende safari yake fulani. Kisha Mtume baadaye akaenda kwa nyuma akamkuta Anas kazubaa acheza na watoto wenzie. Katumwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shekhe, kama ni wewe pressure ndio umetuma mtoto wako alafu umemkuta acheza, wakalika hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita, ya Unais, ewe kiji Anas wewe. Kamwangalia hivi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akakumbuka mbio, akakimbia kaenda kwenye ile safari. Hivi ndio inavyotakiwa watu waelezewe mikasa ya Mtume, visa jinsi alivyoishi na masahaba zake, alivyoishi na watoto, alivyoishi na wakeze. Hivyo ukitaka tuzungumze jinsi alivyoishi na wake zake na wivu wa Aisha pamoja na wale wake wengine, mpaka mwenyewe utashangaa. Mara nyingine Aisha avunja chombo pale mbele ya Mtume namna hii, na Mtume anaona, anacheka tu, anajua ule ni wivu wa wanawake, wala hakasiriki wala hafanyi hivi. Huyo ndio laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tulielezea hapa mara moja kama kumbuka, tukasema kalisimamisha jeshi kwenye aya ya tayammum ile, jeshi zima kwa ajili ya kutafuta mkufu wa nani? Wa mkewe Aisha. Ma kana li ahli almadinati wa man hawlahum min al-a'rabi an yatakhallafu an rasulillah wala yarghabu bi anfusihim an nafsi. Haiwapasi hao. Kwa nini haiwapasi wao hayo? Allah anatoa sababu kwa kipande kinachofuata. Inshallah biidhnillah tutaendelea nacho kipande hicho, Allah kituwezesha kesho biidhnillah tabaraka taala. Allahumma ij'al jama'ana hadha jama'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wala tada' fina wala ma'na shaqiyan wala mahruma. Allahumma ashfi mardana marda almuslimin. Allahumma arham mautana mauta almuslimin. Allahumma asturna fi dunya warhamna fil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhab al-qabr. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.